Karibu katika michezo ya Duniani Leo, na moja kwa moja tunaanzia na ligi ya mabingwa barani Ulaya ambapo pilika pilika za ligi hiyo zinaanza leo kwa michezo iliyobaki ili kukamilisha hatua ya 16 bora. Katika mchezo mkali wa usiku huu unaotarajiwa na mashabiki wengi wa soka ni baina ya Real Madrid na Manchester City, ambapo pia Juventus inavaana na Lyon, ikiwa ni zaidi ya miezi mitano toka Kevin De Bruyne kusimika ushindi muhimu kabisa dhidi ya Real Madrid kwa kuifungia timu yake ya Manchester City na kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Mashabiki wanasubiri kuona je, Real Madrid wataweza kupindua meza? Juve nayo pamoja na kutoa ubingwa wa Italia watakuwa na kibarua kigumu cha kuhakikisha inapata ushindi katika mchezo wa leo wakiwa nyuma ya goli 1-0. Michezo ya kesho ya UEFA Champions League itakuwa ni michezo mikali kwelikweli, ambapo Napoli itakabiliana na Barcelona, huku Bayern Munich ikitarajia kwenda kumaliza shughuli dhidi ya Chelsea. Mchezo wa kwanza wa Barcelona dhidi ya Napoli ulimalizika kwa goli 1-1, wakati Bayern Munich yenyewe ilitoa kipigo kikali cha goli 3-0 kwa Chelsea. Kubadili matokeo hayo kwa Chelsea itakuwa ni miujiza. Tukirejea hapa Marekani kwenye ligi ya NBA, Giannis Antetokounmpo na Khris Middleton wa Milwaukee Bucks kila mmoja alifunga pointi 33 na kufanikiwa kurejea mchezoni baada ya kuwa nyuma kwa mbali kabisa na kushinda mchezo dhidi ya Miami Heat kwa pointi 130 kwa 111. Ushindi huo unaiweka Bucks katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kwa kanda ya Mashariki. Mchezo mwingine wa NBA wa Portland Trail Blazers yenyewe ilitoa kipigo kwa timu ya Denver Nuggets kwa pointi 125 kwa 115 katika mchezo mwingine wa kanda ya Magharibi. Damian Lillard aliandikisha pointi 311 na kuandikisha jumla ya pointi 45. Mchezo wa NBA mwingine vilevile ambao unafanyika katika kituo cha Disney World jimboni Florida ulikutanisha timu ya Los Angeles Lakers na Houston Rockets, ambapo Rockets walitoa kipigo kikali kwa timu ya Lakers kwa jumla ya pointi 113 kwa 97 katika mchezo uliopigwa nao jana usiku, ikiwa ni majira ya asubuhi Afrika Mashariki. Mchezo huo ni wa kuweka msimamo wa kanda ya Magharibi kuelekea hatua ya mtoano ya msimu wa NBA ambao upo tofauti kutokana na janga la virusi vya korona. Dereva Valtteri Bottas amesaini mkataba mpya na timu ya Mercedes na kumfanya kubaki na timu hiyo ya Formula 1 mpaka mwishoni mwa msimu wa mwaka 2021. Dereva huyo alimaliza katika mbio za maadhimisho ya miaka 70 ya Grand Prix mjini Silverstone akiwa na pointi 30 akiwa na dereva mwenzake Lewis Hamilton katika mashindano ya dunia. Msimu ujao utaadhimisha kampeni yake ya miaka mitano akiwa na timu ya Mercedes maarufu inayofahamika kama Silver Arrow, yaani mshale wa fedha. Mustakabali wa dereva mkali kabisa Hamilton, ambaye kwa miaka karibuni ametamba sana katika mbio hizo, bado haijajulikana mara baada ya mwaka huu, lakini ubingwa huyo mara sita wa dunia anatarajia kubaki na timu. Lakini Bottas ambaye alikuwa nyuma ya Hamilton mwaka jana alijiunga na Mercedes mwaka 2017 na ameshajichukulia ushindi mara 8 na akiwa katika jopo la 12 na timu hiyo. Ni hayo tu katika michezo. Mimi ni Idi Ligongo.